Aliyemchukia ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Yahweh ambaye hamuoni. Kama mtu atasema nampenda lakini amchukie ndugu, huyo ni mwongo. Upendo huo haiwezekani kuwepo. Kwa maana ukiwa na upendo, wewe ni wa Baba yetu. Ukipenda ndugu yako, wajenga ufalme wa juu. Niseme kweli, sema kuhusu yeye, sema aliyemchukia ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Yahweh ambaye hamuoni. Imani bila matendo, Mungu yangu, imekufa, haileti uhai, haimfurahishi Baba. Sema machukizo, maana bila imani haiwezekani kumpendeza. No, Yahweh ni mtakatifu na anaijua mioyo yetu yote. Kwa maana ukiwa na upendo, wewe ni wa Baba yetu. Ukipenda ndugu yako, wajenga ufalme wa juu. Niseme kweli, sema kuhusu yeye, sema aliyemchukia ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Yahweh ambaye hamuoni. Unaamini kuna Mungu mmoja, hilo ni jema kweli, lakini hata mashetani wananijua hilo, nao wanatetemeka asili. Kuwa sasa kama sio tu kusema, ni kufanya kazi za haki. Yahweh anapendezwa na imani yenye matendo dhahiri. Kwa maana ukiwa na upendo, wewe ni wa Baba yetu. Ukwenda ndugu yako, wajenga ufalme wa juu. Niseme kweli, sema kuhusu yeye, sema aliyemchukia ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Yahweh ambaye hamuoni. Imani na upendo vinaenda sambamba, kama mshumaa unaowasha nuru kwa giza. Matendo yetu yanaonyesha kile tunachokiamini.